Manze, wacha tufanye recap ya hii mwezi we, juu kumekuwa na vitu mingi. Kuna pale Utumishi Girls Academy watoto walichomeka, eh? Kuna hii basi yenye ilikuwa walikuwa wametoka pale kwa event ya kwenda kutembelea wazazi. I think they were ni 9 ndio walikufa na other walikuwa wanasemekana ni 27 wakakuwa na majeraha wakapelekwa pale hospitali Sultan Hamud. Hii ni basi yenye ilikuwa imebeba hao watu huko Mombasa Road karibu na Salama. We, yaani walikufa tu hivyo. Hii ikanikumbusha ile incident ingine ya Tharaka Nithi, bado hao mademsi walikuwa wametoka kwa event ya kutembelea wazazi. We, pia kulikuwa na huyu student wa pale KMTC mwenye alikuwa anaitwa Eugene Mutuku. Eugene Mutuku alikuwa ndani ya basi la Nico Sacco KDV 713J. Na kukakuwa na misunderstanding ya 20 bob na makanga wa hiyo gari akakasirika akamtupanisha nje. Sijui kama alikuwa na nia ya kumuua ama nia yake ilikuwa gani, but unfortunately Eugene Mutuku he didn't survive. Actually aliokolewa na Good Samaritan, but kufikishwa huko Kenyatta National Hospital he didn't manage, akakufa on the spot. Pia kumekuwa na huyu jamaa mwenye anaitwa Kamau na bibi yake anaitwa Phyllis. Walikuwa wameseparate some years back, na Kamau sijui na yeye aliamua aje. Akaambia Phyllis, unajua nini? Walikuwa wanakaa separate after kudivorce, lakini Kamau alibaki na watoto, Phyllis akaenda kunini kukaanga peke yake. Phyllis alikuwa food vendor na Kamau alikuwa anafanya kazi ya plumber. Maybe sink imeharibika, maybe yani vitu kama hizo za plumbing. So kama akaambia Phyllis, unajua nini, leo nimechelewa, kindly uende upikie watoto. Na kama alikuwa amesikia fununu za kwamba Phyllis amepata mubaba mwingine, yani amepata, yani she was dating. We, little did she know anaenda kuuliwa. Kama alichukua acid akamtambariza Phyllis nayo na akafuatanisha watoto. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Talan na mtoto wao wa pili alikuwa anaitwa Teres. Imagine wote aliwatambariza akisema hataki wakiteseka. Pia kuna hii story ingine ya Joyce Wambui mwenye alijitambariza na mtoto wake. Yani guys, wachani niwaambie, yeah, I know depression is real, lakini mbona uue mtoto na mtoto hajaenjoy kama vile wewe ulienjoy? Unasema wazazi wako, imagine alikuwa anasema wazazi wake ndio wamempea depression mpaka akafikia hapo. Eh? Na pia kuna story ingine nimesahau, sijui ni ya nani. Jamaa mwingine hapo alikuwa na bibi yake na pia mtoto wa 2 years. Imagine pia yeye huyo jamaa aliambiwa na familia, alipatanga accident 2024. After kupata hiyo ajali alikuwa amebeba brother yake pale Thika Road. Imagine yeye alikufa, brother yake alikufa on the spot na yeye akasurvive. Sasa kutoka 2024 amekuwa akiambiwa ni yeye alisacrifice huyo brother yake. Na huyo jamaa ni wa bodaboda tu. Mpaka nikajiuliza, utesekee kwa bodaboda alafu uambiwe umesacrifice ati brother yako. Ajali huwa zina happen, tunaona watu wanakufa, wengine wana survive. So huyo jamaa imagine depression imemkula imemkula mpaka imefika mwisho akakuja akajiua na akaua mtoto wake na akaua bibi yake, akisema hataki huyo mtoto na bibi yake wapitie chenye alikuwa anapitia. That's why aliua bibi na akaua mtoto. So ndio maana nasema haki vitu zingine zenye tunafanya sio mzuri. Wacha mtu aenjoy vile wewe ulienjoy.
Kama ni bibi, ungeambia bibi arudi kwao, ama ungemwacha arudi kwao. Kama ni mtoto, ungeachana na mtoto aenjoy maisha vile ulienjoy. Mbona wewe mamako hakukuua? Mbona babako hakukuua? Mbona uue mtoto wako innocently? Eh? Na pia kumekuwa na hii story ya pale Machakos County ya hawa mabrothers wawili wenye unaona wamevaa graduating gown, waliweza kuuliwa mabrothers wawili pale Machakos County. It was allegedly that wali cause some drama wakitaka kunyang'anya mtu mwingine wa miraa hapo gari, na ilikuwa ni uongo. After hiyo kesi kufuatiliwa ikasemekana ilikuwa ni uongo. So waliuliwa pale yake. Na pia kumekuwa na hii story ya Utumishi Girls Academy. Haki ya Mungu, watu wamekufa. We, watu wamekufa hii mwezi. Na ndio maana mlisikia first nani Ruto, ule bibi ya Ruto, Rachel Ruto akiwaambia June na Julai kutakuwa kubaya kabisa, tuombe. Na nyinyi mkalegeza. Kumbe ilikuwa ikue hivi. Manzi nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Sijui maoni yako ni gani? Hmm? Kwa sababu ukiangalia pale Utumishi Girls Academy, watoto wanachoma shule, unaona ndio wao kwa CCTV, wanapanga mattresses, wanapanga vizuri. Eh? Alafu at the end of the day wanawakisha, alafu wanafunga milango na nje. Unashindwa hao watoto ni revenge walikuwa wanafanya ama ni ukafara yenye ilikuwa inaendelea ama they were told to fanya hivyo. Yaani unashindwa tu, unashindwa tu. Maziko imekuwa last week if I'm not wrong. Ya kumbuka pale Utumishi Girls Academy wenye walikufa ni students wangapi? 16 of them. Imagine 16 wakakufa innocently, hawakufanya kitu, walikufa innocently. Hata wengine walikuwa wanakufa wakiokoa wengine. Haya, na pia 67 tuliambiwa walikuwa hospitali waki receive some hey. Yaani mimi na imagine hivi tu kama huyo angekuwa mtoto wangu alichoma hiyo shule, mimi hata ningempeana, singekaa naye juu hata sijui next atanifanyia nini. Unachoma shule aje alafu to make it worse unafunga milango na nje, eh? Hata kama umeingia kwa Illuminati bana, ai, that is too much bana. Hmm? So guys, sijui maoni yenu ni gani. Nimeona ni vizuri tu niwaletee hii recap ya 2026, at least tukue tunakumbuka vitu zingine juu we vile kunaenda. Hata sahii ukiangalia watoto wanauliwa sana sana, sijui ni nini inaendelea Kenya. Guys, ni story gani imekuuma hapo? Hmm?